Jambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Kwa kweli tumeona jeshi kuu la Tanzania limeweza kuungana na waandamanaji wenye hasira ili kumng'atua na kumtoa Mama Suluhu kwenye mamlaka ama kwenye kiti cha upresident kwa sababu ya uongozi wake mbaya. Picha ambazo zina trend kwenye mtandao wa kijamii zinaonyesha jinsi raia ama jinsi wa Kitanzania walivyoungana na jeshi la Tanzania ili kumng'atua kwenye uongozi. Nataka utazame video hizi ambazo nimekuwekea mahali hapa. Ukitizama kwa makini utaona ni raia wenye wako na hasira na wako na furaha kwa sababu polisi wamewaunga mkono kwenye maandamano, na tunaona sasa polisi wako tayari kusaidiana na raia kumtoa Samia Suluhu kwenye mamlaka. Swali ambalo tunajiuliza ni je, mbona unadhani polisi wanataka kumng'atua Suluhu kwenye mamlaka yake? Na hatukuona picha kama hii wakati John Pombe Magufuli alikuwa rais wa Tanzania. Kwa kweli Tanzania sasa mambo yamezidi kuchemuka na kuchemuka, na hali ya maandamano ikielekea kugonga siku ya 4 mfululizo. Ukitazama video hiyo utaona jinsi Wanatanzania wamezidi na kuzidi kuichoma nchi yao wakiwa na hasira, wakisema sharti uchaguzi urudiwe kwa haki na kweli. Kwa sasa tunaona wanazidi kuichoma na kuchoma maeneo mbalimbali, jambo ambalo limemkasirisha rais ambaye anaitwa Suluhu, na akasema hivi leo mtu yeyote atakayeongoza maandamano basi atachukuliwa hatua kali na kupigwa kichapo cha mbwa koko. Nataka utazame video hii ambayo inaonyesha jinsi wananchi wa Tanzania walivyokuwa na hasira chungu nzima. Picha hiyo ama video hiyo umeiona ya jumba likiteketezwa, ni jumba ambalo lilikuwa linafanyiwa upigaji wa kura, ambapo wananchi walisema kana kwamba hakukuwa na haki, na wakasema lazima wachome chumba hilo kwa sababu hawatasimama maovu ya kitawala. Kwa kweli Gen Z walionekana usiku wa manane, hata baada ya kafyu kuwekwa, walikufa sako kwa bako na kuendelea na maandamano na kusema ni heri wafe, lakini Tanzania iwe mikononi mwa rais aliye na utu, aliye na ubinadamu. Swali ambalo tunajiuliza ni je, kwani Samia Suluhu amewafanyia nini Gen Z wa Tanzania? Kwa sababu wanaonekana wenye hasira chungu nzima kila kukuchapo. Sasa Samia Suluhu ni miongoni mwa marais wanaotaka kung'atuliwa kwenye uongozi wao na Gen Z kwa lazima. Nataka uone jinsi Gen Z wanafanya mpaka maandamano usiku pale Tanzania.
Sasa Mama Suluhu ako na shida kubwa sana ambayo imemkumba, ambalo anaona atashindwa afanye nini, akimbilie wapi. Mama Suluhu bado ameleta mashida kwa wale wasanii waliokuwa wakimfanyia kampeni, ambapo duka zao zote zimevamiwa na inabidi hao kulazimu kupotea kwa nchi zingine jirani. Tumeona wale ambao walikuwa wakiongoza kwenye chama chake kumfanyia kampeni wasanii wakubwa wakubwa wa sanaa, basi maduka yao, magari yao yameweza kuvamiwa na wakaji wa Tanzania, ambapo wanasema sharti wakuwe na adabu. Sasa tunajiuliza ni je, ni nini Samia Suluhu alifanyia wananchi wa Tanzania alipoachiwa usukani na mwenda zake George Pombe Magufuli? Ukikumbuka dhahiri shahiri, George Pombe Magufuli ni rais ambaye tangu achukue usukani nchi ya Tanzania haijawahi kuwa na maandamano yoyote ukilinganisha na ya Samia Suluhu. Sasa Samia Suluhu anaomba apate usaidizi kutoka kwa nchi ya jirani, kwa sababu bado maisha yake anaona yapo hatarini, kwa sababu pia jeshi wameungamana na wananchi ili kumng'atua kwenye uongozi wake.
Sasa hivi usiku nilikuwa nataka niwaacheni na hii video usiku huu. Nilikuwa nataka niwaambie na Tanzania, msikate tamaa. Msi give up. Msikate tamaa. Msikate tamaa kwa sababu safari ya haki, safari ya ukombozi haijawahi kuwa rahisi. Angalieni historia kokote, haki kupatikana kwenye nchi, ndugu zangu, haijawahi kupatikana bure. Haki ina gharama. Na sasa hivi Tanzania tunailipia gharama ya kupata haki. Tunailipia gharama ya kupata haki kwa sababu majangili wanataka kuendelea kushikilia nchi ili waendelee kuiba rasilimali. Hiyo ndio sababu pekee hawataki kutoa haki. Ni ule utajiri uliopo Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, ndio unaofanya watu hawataki kutoa haki, kwa sababu hawataki kugawana ule utajiri na wananchi wote. Wanataka tu wale wao na familia zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofika ni pazuri. Tulipofika ni pazuri. Tuendelee kupambana. Mimi nachowaambia, kama mnakumbuka miezi yote nilikuwa nawaambia jeshi lenu liko na nyie. Mmeona hizi last 2 days. Na pia kipindi chote hichi nilikuwepo nawaambieni Mkunda yuko na sisi, Mkunda yuko na Samia. Pia leo mmekiona. Sio hivyo tu, CDF gani anakubali wanajeshi wa nchi nyingine wako hapa, alafu anawafungia wa kwake, kawafungia kambini wanajeshi wetu ili aweze kuwaruhusu hawa wa nani wa Uganda waweze kumsaidia Samia. Lakini wanajeshi wetu wamejaribu kutusaidia hizi last few days, lakini Mkunda anawish hata wanajeshi wasitusaidie. Kwa hiyo naambia Tanzania tuendelee kupambana, msirudi nyuma. Tumefika pazuri, msirudi nyuma. Tukirudi nyuma sasa hivi ni kwamba ndugu zetu wamekufa for nothing. Ndugu zetu tuliwapoteza sasa hivi wamekufa for nothing. Hatuwezi kurudi nyuma. Tulijipromise toka hii miezi yote, tulijua kitakachotokea na tulikuwa tunaambiana no matter what, no matter what tunasonga. Ndo huu ndo muda wa kuishi tulichokuwa tunasema miezi yote hii kwamba tutasonga mbele, hata watufanye nini, hata waue nchi nzima, wabaki wenyewe basi kama wanataka, lakini sisi hakuna kurudi nyuma ndugu zangu, hakuna. Au hawawezi kuua nchi nzima,